Conditions. Sasa IEBC imekataa. Baada ya nini, wanasema kandarasi imepewa hiyo kampuni hiyo hiyo ya Al Ghurair. Tena amesema hiyo kampuni ya Sabra Mofo imebaki, wale maofisa wako pale pale. Sasa juzi wanasema ati Bwana Chiloba amechukua likizo ya wiki 3 ili ae kando, ae kando. Simesikia hiyo? Msikia hiyo? Ameshatengeneza mtego yote, amewacha pale. Sasa anasema anajiondoa uchaguzi ufanyike. Nani ni mjinga? Nani mjinga? Isitoshe, nataka mjue kwamba leo asubuhi saa 1 asubuhi Chiloba alikuwa kwa ofisi, tena bado ako kwa ofisi mpaka saa hii tunapoongea. Sawa? Kwa hivyo hakuna kitu ambayo ilifanyika hapo. Isitoshe, Akombe aliongea, Roselyn Akombe, msichana shujaa, msichana shujaa, msichana wa nyumbani, aliangalia akasema, hiyo uchafu siwezi kuona na ibaki huku ndani. Akasema mimi ni mtu ambaye nimesoma vizuri, siwezi kuchafua jina yangu kwa kufanya kazi ambayo najua ni chafu. Sasa namna hiyo, amepata ujasiri. Kwanza wamemtisha na kifo, wamemtisha na kifo mbeleni. Wakati mwingine alikuwa anasafiri kwenda Marekani, ameshikwa kwenye kiwanja ya ndege. Mimi mwenyewe nilimpigia simu akiwa bado hapo kwenye kiwanja wa ndege, akaniambia mimi nilikuwa nimeshafanya check in, mizigo yangu ilikuwa imeshapelekwa ndani ya ndege, wakanishika hapa mpaka nipewe kibali. Mizigo yangu imetolewa kwa ndege, na mimi nimefanya ukaguzi. Mimi nawataka kunivua mimi kama uchi, akaangalia mimi nimebeba nini. Namna hiyo. Na huyo ni commissioner. Ati alikuwa nafikiri ati Akombe amebeba siri vile walikuwa wameiba kura, anaenda kutoboa huko nje. Sawa. Akarudi hapa, hata ndugu yake alikuwa anatishwa na kitu, mpaka hiyo ndugu yake akatoa akapeleka ng'ambo, na baadaye akatoa mpaka watoto yake. Sasa mara hii akatumia akili, akaambia hao ati ako katika hiyo delegation na kwenda Dubai kukagua makaratasi kura. Akacheki in hapa, lakini jamaa hawakujua kwamba hakuna tikiti nyingine kutoka Dubai mpaka New York. Sasa pale kwenye kiwanja ndege amecheck in, lakini amecheck luggage yake moja kwa moja mpaka New York. Kufika Dubai walikuwa na wale makomishina kina Gulia, wale wametoka, akaomba mwambie mimi nafuata nyinyi baadaye. Ametoka ameingia kwa ndege nyingine. Sasa alitumia akili, alitumia akili. Manake alisema amepata vitisho mingi ya kifo, mabarua ameandikia yeye, messages kuambia yeye, wewe utaona. Amepiga ripoti kwa polisi, hakuna hatua imechukuliwa. Alikuwa na hofu anaweza kumaliza bila kumaliza Msando. Si mnakumbuka mambo ya Msando? Hata Msando alikuwa amepiga ripoti kwa polisi, maisha yake iko hatarini, hakuna hatua ilichukuliwa. Baadaye ameshikwa Msando, amekwenda ameuawa kinyama. Si mliona hiyo? Alafu baadaye huyo Msando alipokuwa ameuawa, wanatumia password yake siku ile ya kuiba kura. Ile wataalamu wetu tulipeleka kwa IEBC, walipoenda kule walikataa kufungua saba, lakini wakampatia hiyo karatasi ambayo alitoa kwa hiyo saba. Wakaangalia hiyo kwa makini, wakapata kwamba tarehe 7, kama Wakenya watapiga kura tarehe 8, tarehe 7 bwana mzee wetu wa DS Chirchir, Chirchir hiyo ni agent ya Uhuru, aliingia kwa ndani ya hiyo saba na kaanza kupigia kura Uhuru tarehe 7. Wakenya bado hawajaingia kupiga. Nasikia hiyo?
Ndevu, shimo ndevu. Walianza kupiga kura tarehe 7. Tarehe 8 vijana wengine ambao wanafanya hapo kwa IEBC wakatumia password ya Chebukati, password ya Chebukati akatumia, wakabadilisha matokeo forms 34 4As 10,000. Hiyo ni polling station 10,000 ambayo walikuwa wanabadilisha kura, wanapandisha ya Uhuru na wanapunguza ya Raila. Nasikia hiyo? Sikia hiyo? Ndani ya hiyo system ya kompyuta ukiingia, ukikanyaga ni kama mtu ambaye amekanyaga pale mvua imenyesha, nyayo yako itabaki hapo, footprints yao ilibaki ya Chirchir na wale vijana wote. Hata Chebukati imeandika kwa barua kwa Chiloba, si unaona hiyo kitu, sio? Sasa kama walianza kupiga kura tarehe 7, tarehe 7 wanapiga kura, nyinyi mnaamuka asubuhi tarehe 8 mnakwenda kupiga kura, lakini mnasikia hiyo mambo hapa. Nyinyi hapa Keroka mulitoa hapa vifaranga vya kuku, lakini ilipopiga kule Nairobi zikabadilishwa zikawa vifaranga vya kompyuta. Sikia hiyo? Sasa wanataka sisi turudi kwa uchaguzi na mambo ni yale yale. Unaelewa sawa? Hiyo ndio sababu sisi tuliangalia tukasema hapana, hii ni uchawi wa watoto. Wanatumia shilingi bilioni 12 kurudia kura ile yale yale ambayo vile walifanya. Tukasema hatutaki kuchafua jina yetu kufanya haya, hatuendi, sio? Sivyo? Alafu naona Maraga aliona yale uchafu yote tulipeleka mbele yake. Simuliona Orengo huko, simuliona Okong'o Omogeni huko, simuliona Otiende Amollo, simuliona Paul Mwangi, simuliona walitoa ushahidi ya kutosha. Wakatoa 1, 2, 3, 4, 5. Maraga anasema imetosha, sio? Na baada ya Maraga kutoa uamuzi wa busara, Uhuru anaanza kurukaruka, kupiga kifua, wewe wakora hawa, wakora hawa, akaenda kakunywa pombe mingi sana. Sasa akaongeza na bangi, anasema nikirudi nitaona cha mtema kuni, sio? Nasema kabla Uhuru hajarudi kuadhibu Maraga, nataka Wakenya wamfundishe yeye adabu na kumpeleka nyumbani. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Nione kwa mkono. Kwa hiyo mnaona sasa. Haya, sasa nataka mwelewe vizuri. Hawa wanajubilii wamechelewesha mpango wetu. Sisi tulikuwa tumeahidi nyinyi atukishika hatamu ya utawala kuanzia mwezi wa Septemba, watoto wetu wote kuanzia nursery hadi form 4 wanasema bure bila karo yoyote.
Barabara kabisa. Ujambo mpenzi mtazamaji.